Sawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ila Allah wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Ndugu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa tuendelea na darsa zetu ambazo zinaofungamana na ahkamu siyami, leo tuko katika kueleza mwezi wa Ramadhani huthubutika kwa njia gani, au bima yathbutu shahru Ramadhana, kitu gani ambacho kwamba chenye kukuthubutishia wewe au kukuonyesha wewe au kukufahamisha wewe kwamba mwezi wa Ramadhani umeingia. Ndio darsa ambayo leo tutakayoizungumza. Katika khasais za umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu ameondoshea haraj, ameondoshea yale mazito ambayo yaliyokuwamo katika umma uliotangulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawawekea dini ambayo yenye kulingamana na yenye kutukuana na maumbile yao. Ummati Muhammad waliekewa dini ambayo yenye kufungamana na yenye kutukuana na maumbile yao, ambayo haina mazito ndani yake, haina shida ndani yake. Ndiyo katika Al-Qur'anul Karim utapata Mwenyezi Mungu asema dinan qiyaman millata Ibrahima hanifa. Na miongoni mwa zile haraji ambazo waliondoshewa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mepesi ambayo waliowekewa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni pale wanapotaka kuingia katika mwezi wa Ramadhani, mwezi ule ukawa unathubutishwa na kwa njia ambazo kwamba zimezowekwa na sharia ya Kiislamu, na maweko ambayo yaliyowekewa ili paweze kuthubutishwa mwezi wa Ramadhani ni kwamba mwezi uonekaniwe birru'yatil mujarrada, haithu aujaba ash-shari'u sawmuhu birru'yatil mujarrada, kwamba sharia imewekwa kwamba mwezi wa Ramadhani kuingia kwake ni watu wauone mwezi, ndio tayari huhesabiwa ni siku ya kwanza mwezi wa Ramadhani umeingia. Kuona kule isiwe kwa njia ambayo ya kulfa wala anath, isiwe ni njia ya nini, ya dhiki au njia ya shida, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatuambia ya kwamba kuonekaniwa kwa mwezi wa Ramadhani ndio mwanzilio wa mwezi wa Ramadhani aliposema faman shahida minkum ash-shahra falyasumu. Shahri ni alhilal. Waarabu wanauita mwezi kwa njia ya shahra, kama ukisoma Sunan Sharhu Sunna lilBaghawi utapata masala kama haya ya kwamba shahr ni mwezi alhilal, kama alivyoeleza mwanachuoni huyu katika kitabu chake ambacho tumezokitaja. Na maana ya kuona ule mwezi ima ni kwa kuona kwa macho au kwa habari ambazo kwamba zinazotolewa na kiongozi wa mahali ambapo kwamba nyinyi mupo kwamba mwezi wa Ramadhani umeingia. Unapouona na unapotangaziwa na yule ambaye ni kiongozi wako, fa alaika bisaumi, wafaa ufunge, kwa sababu hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zimekuja zikabainisha ya kwamba ni mawili Moja katika mawili, ima kuona, ima kwa matangazo ambayo utakayotangaziwa na kiongozi ambayo kwamba anayesimama katika mambo yenu ya Kiislamu. Hadithi ya Bwana Mtume yenye kutuonyesha ya kwamba haya au kuthibitishia haya ni pale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghubbiya alaykum fa akmilu iddata sha'bana 30, kwamba mufunge kwa kuona mwezi au mufuturu kwa kuona mwezi. Utakapokuwa ni wenye kufichamana ule mwezi, ima kwa mawingu hamukuona, basi sharia inatutaka sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukamilishe idadi ya siku 30 za mwezi wa Shaaban. Bimaana mwezi wa Shaaban tukamilishe kwa siku 30. Hadithi nyingine iliyopokewa na Ibn Umar kuonyesha kwamba mwezi ni kwa kuonekaniwa na mwezi ni kwa matangazo ambayo kwamba yanayotangazwa na kiongozi wa mji. Na haya yote baada ya kutoa hadithi tutaeleza kupitia wanazuoni namna wanavyoeleza. Hadithi nyingine iliyopokewa na Ibn Umar, Mwenyezi Mungu awaele radhi, asema la tasumu hatta tarawul hilala, musifunge mpaka muone mwezi. Wala tuftiru hatta tarauhu, na wala musifungue au musile siku ya Idi au mfungo mosi unapoingia, musiwe ni wenye kufungua saumu zenu mpaka muone huo mwezi. Fa in ghumma alaykum faqdiru lahu. Hadithi leo katika Sahih al-Bukhari, na ya kwanza pia iko ndani ya Sahih al-Bukhari. Ikiwa patapatikaniwa mawingu katika ulimwengu, basi linalotakiwa kwetu sisi Waislamu, hata kama ule mwezi umeandama, lakini maal asaf kukawa mawingu yamehuficha ule mwezi, basi kinachotakiwa kulingamana na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kwamba tukamilishe idadi ya siku 30. Na haya au na huku kukamilisha ni mahallu ittifaqi baina ahli alilmi, ni mahallu ittifaqi baina ahli alilmi, kwamba kukamilisha siku ziwe 30 katika mwezi wa Shaaban au kukamilisha siku ziwe 30 katika mwezi wa Ramadhani wakati unapoelekea kufungua, ni mahallu ittifaqi baina alulama, watu wameafikiana au wanazuoni wameafikiana kwa hili. Wa innama alkhilafu fi kayfiyati thubuti birru'yati, khilafu ambayo kama inayopatikana ni kuthubutisha kuonekaniwa kwa mwezi, ndiyo ambayo iliyopatikaniwa kwa khilafu. Na masala haya katika kutafuta mwezi, tumeeleza katika hadithi mbili ambazo zimezotangulia, ima ni kwa kuona au kwa kukamilisha idadi ya masiku. Hili lapatikaniwa ima kwa kuona au kwa kukamilisha idadi ya masiku, kwa kuwa sharia imetutaka sisi kama Waislamu tuwe na himma wakati wa Ramadhani unaingia, tuwe ni wenye kutafuta ule mwezi kuthubutisha kuwa Ramadhani imetuingilia. Na himma hii ni yapatikaniwa kivipi kwa Waislamu? Kwa kwamba wao waongojea mwezi wa Ramadhani au wautafuta mwezi wa Ramadhani, wawe na himma katika haya, ni kwamba wakati unapoingiliwa na mwezi wa Shaaban, mwanzilio wa mwezi wa Shaabani, wewe watakaniwa kama Muislamu uanze kuhesabu yale masiku ya mwezi wa Shaaban, ili tarehe ambayo ya kukaribisha mwezi wa Ramadhani isiwe ni yenye kukutatiza wakati inapofika. Na haya twayapata katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika masala ya kutafuta mwezi, akisema uhsu hilala Shaaban li Ramadhan, au muwe maana ya hii ni hadithi ambayo iko katika Sunan Tirmidhi katika babu saumi, kwamba muwe na himma na muwe na mubalagha katika kuhisabu yale masiku ya mwezi wa Shaaban, Ili mwezi wa Ramadhani utakapokuwa wakaribia, mwajua idadi ya masiku ambazo zimezobakia kufikia mwezi wa Ramadhani, ili zile siku zitakapokuwa zimefikia tuwe ni wenye kuutafuta ule mwezi kwa masiku ambayo kwamba sisi twafaa kuutafuta ule mwezi. Tusiwe ni watu ambao kwamba twatafuta mwezi kwa masiku ambayo hayafai kutafuta mwezi. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kutuwekea mikakati ya kuutafuta mwezi alianzia katika mwezi wa Shaaban, kwamba utakapokuwa mwezi wa Shaabani umeingia tuwe na juhudi, anwaul juhudi, ili tuweze kutafuta au kuhisabu yale masiku ya mwezi wa Shaabani, ili tuweze kudhibiti masiku ya ule mwezi wa Shaabani, tufikie katika wakati ambao tutakuwa sisi tuongojea mwezi wa Ramadhani kwa nyakati ambazo kwamba ni muwafaq, nyakati ambazo kwamba zenye kuafikiana na utafutaji wa mwezi wa Shaaban wa Ramadhani. Kwa kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, katika sunna zake au katika nyendo zake au katika maumbile yake, kama inavyoeleza hadithi ya Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha wa ardhah, kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ipo ndani ya Sunanu Abu Daud, Bwana Mtume Muhammad alikuwa anapoingiliwa na mwezi wa Shaban, kama Aisha anavyosema, kana yatahaffadhu min Sha'bana ma la yatahaffadhu min ghairihi, alikuwa akihifadhi masiku ya mwezi wa Shaaban tofauti na miezi mengineyo. Na hadithi ambazo zimezokuja ni nyingi, namna Mtume alivyokuwa akifunga masombo ndani ya mwezi wa Shaaban, akifunga mpaka akiulizwa mbona wafanya hivyo, akasema ni mwezi ambao kwamba wengi katika watu hughafilika nao. Hadithi hii inathubutisha yale ambayo kwamba zinazoelezwa na hadithi nyinginezo ya kwamba Mtume alikuwa akihifadhi masiku ya Shaabani tofauti na masiku mengineyo au masiku ya mwezi mwingineo. Kisha baada ya hapo, thumma yasumu liruyati Ramadhan, thumma yasumu liruyati Ramadhan, kisha akifunga kwa kuona mwezi wa Ramadhani, bimaana anapoingiliwa na mwezi wa Ramadhani. Fa in ghumma alayhi, alipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hauoni mwezi ima kwa mawingu yaliyotanda katika ulimwengu, lile ambalo alilokuwa Bwana Mtume Muhammad analolifanya baada ya hapo, adda 30 yawman thumma sama, adda 30 yawman thumma sama. Hadithi hii utaipata katika Daraqutni, pia ndani yake imo, ambayo katika Musnad ya Abi Daud au Sunan Abi Daud imekuja katika babun idha ughmiya ash-shahru biraqam 2325, utaipata ndani yake. Kwa hivyo kinachotakaniwa ni kwamba masiku ya mwezi wa Shaabani tuwe na idadi nayo, twaelewa masiku namna yanavyokwenda ndani ya mwezi wa Shaaban, kwa kuwa Bwana Mtume Muhammad alikuwa akiyadhibiti. Na sababu ya kudhibiti masiku kama yale ni kwamba anajiliwa na moja katika nguzo za Uislamu, anajiliwa na moja katika nguzo za Uislamu. Nguzo ile yataka itekelezwe na ihifadhiwe kwa njia ambayo kwamba inayostahiki, kwa sababu Ramadhani au saumu ya Ramadhani moja katika nguzo za Kiislamu, kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, buniya alislamu ala khamsin wa dhakara fiha wa saumu Ramadhan. Uislamu umejengewa na nguzo tano. Ndani katika hizo nguzo tano ikatajwa saumu ya Ramadhani ni miongoni mwa nguzo za Kiislamu. Sasa hii ni nguzo moja ambayo ni miongoni mwa nguzo za Kiislamu. Muislamu atakaniwa aitekeleze kwa njia ambayo kwamba inayostahiki.
Na njia ambayo inayostahiki wewe utekeleze saumu ya Ramadhani ni kwamba mwezi wa Shaabani unapoingia uhifadhi zile siku zake. Ikifika 29 ni uangalie mwezi, hukuona kwa sababu ya mawingu, uangalie kutimiza au utimize siku 30, kwa sababu mwezi wa Kiislamu ni mwezi ambao unaohesabika na siku 29 au unaohesabika na siku 30, kama hadithi ilivyokuja ya Ibn Umar, hadithi ambayo kwamba iko katika Sahih Bukhari katika babu saumi. Bwana Mtume Muhammad asema ash-shahru 29 laila fala tasumu hatta tarawhu fa in ghumma alaykum fa akmilu al-iddata 30, kwamba mwezi wa Kiislamu hauna siku 28 kama wa kizungu, hauna siku 31 kama tunavyoelewa miezi mingineyo. Mwezi wa Kiislamu kwa hadithi ya Ibn Umar iliyoko ndani ya Sahih Bukhari ni mwezi ambao kwamba unaohesabika 29 laila, siku 29. Fala tasumu hatta tarauhu, musifunge mwezi wa Ramadhani mpaka muone huo mwezi kwa muandamo wa tarehe 29. Ikiwa haukuandama kwa tarehe 29, basi fa in ghumma alaykum fa akmilu al-iddata 30, ikiwa patafungika hautoonekaniwa kwa sababu ya mawingu ambayo yaliyotanda, kinachotakaniwa kwetu sisi ni kwamba tukamilishe siku 30 kwa hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo yamwelea Muislamu awe ni mwenye kuhifadhi masiku ya mwezi wa Shaabani mpaka afikiwe na mwezi wa Ramadhani, aweze kujua mwandamo wa mwezi ni wakati gani ufaa kuangaliwa, na ikiwa haukuonekaniwa ni tuongeze masiku siku moja ili kukamilike 30, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad ashatuambia kitambo, fa in ghumma alaikum fakmilul iddata, ikiwa mutaona mawingu basi mukamilishe idadi. Kwa hivyo katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad alikuwa akihifadhi masiku ya mwezi wa Shaabani, yatahafadhu min Shaabana ma la yatahafadhu min ghairihi. Na ndio maana na sisi pia akatuambia uhsu hilala Shaabana li Ramadhan, muhifadhi, mudhibiti, muwe ni watu ambao kwamba mwajua masiku ya mwezi wa Shaaban ili mupate kukaribisha mwezi wa Ramadhan. Na ndio wanazuoni ahlul ilmi wakatuambia ni wajibu ambao wa kutosheleza, annahu yajibu ala nnasi wujuba kifayatin au wujubu kifayatin an takuna lahum inayatan bihadha ash-shahr, kwamba yapasa kwa watu wawe na ile ujubu ya kutosheleza kuhifadhi mwezi huu wa Shaaban ili waweze kuutafutia au kuangalia mwandamo wa mwezi wa Ramadhan, mwandamo wa mwezi wa Ramadhan, kwa sababu kama tulivyozieleza masala kama haya ni kwamba usije ukaangalia mwezi kwa siku ambayo kwamba haikuwa ni siku yake, au ukafunga siku ambayo kwamba haimo ndani ya masiku ya Ramadhani, ukawa tarehe 27 wewe wahesabu ni 29, tarehe 28 wahesabu ni 30, kumbe bado hujafikia. Na yote hayo yanatokamana ya kwamba kutokuwa na himma ya mwezi wa Shaaban. Kwa hivyo ikhwatal iman na ndugu mtazamaji wa kipindi chetu hiki cha fiqhu siyam au ahkamu siyam, ni kwamba mwezi wa Shaabani tuwe na inaya nayo kwa kuhifadhi masiku yake, ili tuweze kufikiwa na tarehe ambayo kwamba twafaa tuangalie mwezi, tuupokee mwezi wa Ramadhani kwa njia ambayo iliyo mzuri, au ni tarehe ile ambayo tukuangalia mwezi wa Ramadhani haukuonekaniwe, tukamilishe masiku ili tuweze kuanza mwezi wa Ramadhani kwa njia ambayo ni mzuri. Na mwezi huonekaniwa vipi? Kama tulivyoeleza hadithi ya kwanza, ni imma tuone au tutangaziwe na viongozi wetu ambao Wafaa kutangazia mwezi kama hunu, na Waislamu wote wanapotangaziwa mwezi na kiongozi wao, kama tutakavyokuja kueleza katika masala ambayo wanazuoni wamekhtalifiana nayo, ni kwamba sote twafaa tuwe ni wenye kufuata yale ambayo tulioambiwa na kiongozi wetu, kufuata nyendo za Qur'anul Karim na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mpaka hapa tutakomea na tutaendeleza kadri ya taufiki ya Mwenyezi Mungu katika vipindi hivi ili tupate kufaidika navyo. As'adallahu awqatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan.